Habari kuu. Maambukizi ya virusi vipya vya korona. Maambukizi haya ya virusi vipya vya korona, nchi kadhaa za Ulaya zapinga kusitisha usafiri wa anga kwa muda kutoka Afrika Kusini. Wasiwasi umeongezeka baada ya aina mpya ya virusi vya korona vilivyogunduliwa nchini Afrika Kusini kuanzia kutapakaa kwenye nchi nyingine duniani. Rais wa Tume ya Ulaya ya Ursula von der Leyen amesema siku ya Ijumaa kwamba tume hiyo imependekeza kwa nchi wanachama kuchukua hatua pamoja kusitisha safari na kusitisha usafiri wa anga kutokana na kwenda eneo la kusini mwa Afrika kutokana na kulipuka kwa aina hiyo mpya ya virusi vya korona. Tume ya utendaji inatarajia kwenda nchi zote 27 wanachama wa Umoja wa Ulaya zitapitisha azimio hilo halali ili liweze kuidhinishwa na Baraza la Ulaya. Wakati huo huo, Uingereza tayari imepiga marufuku kwa muda wa safari za ndege kutoka kwenye nchi barani Afrika. Nchi hizo ni Afrika Kusini, Namibia, Botswana, Zimbabwe, Lesotho na Eswatini. Kuanzia Ijumaa imewataka wasafiri wa Uingereza wanaorejea kutoka kwenye maeneo hayo kukaa karantini. Afrika Kusini imelalamika marufuku hiyo ya Uingereza, imesema imechukuliwa haraka mno. Na rais wa Tume ya Ulaya wa Ursula von der Leyen asema kiwango washauri wa Shirika la Afya Duniani WHO wanafanya kikao maalum ili kuwasilisha taarifa kuhusu hali ya wasiwasi kutokana na virusi vipya vya korona. Msemaji wa Shirika la Afya Duniani Christian Lindmeier amesema katika swala la kuwaweka vizuizini vya usafiri ni muhimu kutambua kwamba nchi zinazoweza kufanya kazi pamoja na nchi zilizoathiriwa na kushirikiana kimataifa kufanya kazi za kisayansi ili kupambanua na janga hili na kulielewa zaidi. Msemaji wa WHO amesema shirika hilo litatoa mwongozo zaidi kwa serikali juu ya hatua zinazoweza kuchukuliwa. Huko nchini Israel, Wizara ya Afya imesema mtu aliyeambukizwa virusi hivyo vipya vya korona amethibitishwa nchini humo. Mtu huyo aliwasili nchini humo kutoka Malawi. Wizara ya Afya ya Israel imesema watu wengine wawili wanaodhaniwa kuwa wameambukizwa na virusi hivyo wamewekwa karantini wakisubiri matokeo ya vipimo. Na safari za ndege zimeanza kufutwa nchini Afrika Kusini. Wakati huo huo, masoko ya hisa barani Ulaya leo yamo hatarini kukabiliwa na kipindi cha mashaka makubwa kabisa ambacho hakijawahi kushuhudiwa kwa muda wa zaidi ya mwaka mmoja baada ya kupatikana taarifa juu ya maambukizi ya virusi vipya vya korona. Inahofiwa virusi hivyo vinavyoweza kuwa sugu dhidi ya chanjo vimesababisha wasiwasi na kuathiri uchumi wa dunia. Taarifa juu ya virusi hivyo vimewafanya wawekezaji waondoe vitega uchumi kutoka kwenye mali zenye mashaka. Hivyo Shirika la Afya Duniani WHO limeonyesha mashaka dhidi ya kuweka vizuizi vya kusafiri kutokana na hofu ya virusi vipya vya COVID-19 aina ya B.1.1.529, likisema itachukua wiki kadhaa ili kuweka kubaini athari zake. Shirika hilo limesema timu yake ya ushauri wa kiufundi kuhusu hali ya kugeuka kwa virusi TAG.
Stroke VE ilifanya mkutano leo kujadili aina hiyo ya virusi ambayo imegundulika Afrika Kusini. Baadaye katika mkutano wake wa waandishi wa habari, msemaji wa WHO Uswizi Christian Lindmeier amesema shirika hilo linafuatilia kwa karibu mwendo wa aina hiyo ya virusi ambavyo taarifa za awali zinasema vina uwezo wa kubadilika mara nyingi na kusambaa kwa kasi zaidi. Mapema leo Ujerumani, Italia na Uingereza zimejiunga na mataifa mengine ya Ulaya katika kuzuia safari za anga kutoka Afrika Kusini, wakati mataifa hayo kupigania kujinusuru na kusambaa kwa aina ya virusi. Kenya nayo vile vile yaweka masharti kwa wasafiri kutoka kusini mwa Afrika. Wasafiri watakaoingia Kenya kutoka mataifa ya kusini mwa Afrika lazima waonyeshe uthibitisho wa kipimo cha PCR kinachoonyesha kutokuwa na maambukizi mapema, kisha wakae karantini wanapowasili na kufanyiwa uchunguzi wa mara kwa mara. Baada ya hapo, Wizara ya Afya ya nchi hiyo imetangaza. Hatua hiyo imekuja baada ya kuthibitishwa kuwepo kwa aina mpya ya virusi vya korona inayojulikana kama B.1.1.529 nchini Afrika Kusini, Botswana na Hong Kong. Kenya haijatangaza mipango ya haraka ya kupinga marufuku safari za ndege kutoka Afrika Kusini. Shirika la Kenya Airways kwa sasa linafanya safari mbili za ndege kila siku hadi Johannesburg na tatu kwenda Cape Town. Mkurugenzi mkuu wa afya wa nchi hiyo Patrick Amoth amesema kwamba ingawa idadi ya abiria inaweza isiwe kubwa kutoka Namibia, Lesotho, Botswana, Uswisi na Zimbabwe itafikia zilizoimarishwa kwa ufuatiliaji zitaazinishwa. Nayo Ufaransa imesitisha safari za ndege kutoka mataifa kadhaa ya kusini mwa Afrika ili kukabiliana na aina mpya ya virusi vya korona. Hatua hiyo ambayo ni sawa na ile iliyotangazwa na Uingereza inahusu Afrika Kusini, Lesotho, Botswana, Zimbabwe, Msumbiji, Namibia na Eswatini. Safari za ndege kutoka nchi hizi zimesitishwa mara moja kwa takribani saa 48, ofisi ya waziri mkuu wa Ufaransa imesema katika taarifa. Watu ambao wamesafiri katika siku 14 katika mojawapo ya nchi hizi wanaalikwa kuripoti kwa mamlaka na kufanyiwa vipimo vya RT-PCR haraka iwezekanavyo. Taarifa hiyo inaongeza, kwa mujibu wa Le Figaro. Naye mkuu wa wakala anayeshughulikia janga la virusi vya korona Afrika anasema kuwa vizuizi kama vile kupiga marufuku safari za ndege hakuna uwezekano wa kupunguza kuenea kwa virusi vipya. Vikwazo vinavyowekwa kila mara kufanya iwe vigumu kushughulikia janga hilo. Dr. John Nkengasong, mkurugenzi wa vituo vya Afrika vya kudhibiti na kuzuia magonjwa, alisema haisaidii, haijawahi kusaidia kupunguza kuenea kwa janga la korona. Anasema akimaanisha uamuzi wa Uingereza kusimamisha safari za ndege kutoka nchi sita za kusini mwa Afrika. Anapendekeza kufuata hatua za afya ya umma kama vile kuvaa barakoa hasa kwenye mikusanyiko wakati wa sherehe za msimu wa baridi na kunawa mikono. Epuka mikusanyiko ya watu na utekelezaji hatua za kimsingi za afya ya umma na kijamii ambazo zinafaa dhidi ya anuai zote. Nadhani hiyo ndiyo tunapaswa kuidumisha, alisema. Hivyo shirika la afya duniani WHO linatazamiwa kufanya mkutano maalum Leo ili kuhusu aina mpya ya virusi vinavyoenea kwa kasi nchini Afrika Kusini, wataalamu huko Geneva wataamua ikiwa kuna haja ya kuweka mkazo kuhusu wasiwasi wa virusi hivyo. Afisa mkuu wa WHO alisema inaweza kuchukua mpaka wiki 2 ikiwa idadi kubwa ya mabadiliko ya chembe za urithi za kirusi hicho ina athari kwa ufanisi wa chanjo zilizopo. Hilo linakuja wakati Uingereza imeweka marufuku ya muda kwa safari zote za ndege kutoka Afrika Kusini na nchi tano jirani. Hakuna visa vilivyogunduliwa nchini Uingereza, ila wataalamu wa Afrika Kusini wanasema kirusi hicho kipya kimeenea kwa kasi miongoni mwa wanafunzi nchini Pretoria. Hiyo ni taarifa kutoka Wizara ya Afya. Maambukizi ya virusi vipya vya korona. Nchi kadhaa za Ulaya zapanga kusitisha usafiri wa anga kwa muda kuiokoa Afrika Kusini. Wasiwasi umeongezeka baada ya aina mpya ya virusi vya korona vilivyogunduliwa nchini Afrika Kusini kuanza kupatikana kwenye nchi nyingine duniani. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kupata hizi habari za ulimwengu hapa hapa Ngosha TV. Kazi yetu ni kuweza kuwajuzeni nyinyi kile kinachotokea kila baada ya masaa mawili, tunawapeni taarifa ya habari kwa kile kilichotokea nje na ndani mwa Tanzania. Basi nawatakieni siku njema na uangalizi. Shukrani sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.